Murang'a wamepongeza mageuzi yaliyopendekezwa kupitia mswada wa vyama vya ushirika na ule wa kahawa, wakisema mageuzi haya yatasaidia kuongeza mapato na kuimarisha sekta ya kilimo. Mwanahabari wetu Robert Gakure na taarifa kamili.
Mswada wa vyama vya ushirika na ule wa kahawa ulioko bungeni la kitaifa umepongezwa na wakulima pamoja na viongozi wa kaunti ya Murang'a, wakisema ukipitishwa utaimarisha vyama vya ushirika na kuchangia katika ukuaji wa sekta ya kilimo. Hatua hiyo imejiri huku chama cha ushirika cha wakulima wa kahawa cha Kangunu katika eneo bunge la Mathioya kikipokea lori jipya la kukusanya maziwa litakalopunguza gharama za usafirishaji na ukusanyaji na hivyo kuboresha bei ya maziwa.
Tumeweza kucut cost ambayo tulikuwa tunatumia na transport, maana tulikuwa tunaenda almost 4 rounds tukipeleka maziwa, cost ilikuwa juu. Now that we have a lorry, tumeweza kucut cost, na through that cutting of cost tumeweza kupata shilingi 1 na tukairudisha kwa wakulima.
Akikabidhi lori hilo, mbunge wa Mathioya Edwin Mugo anasema serikali inaendelea kuimarisha sekta ya kilimo kupitia uwekezaji katika vyama vya ushirika na kuwa mageuzi yanayopendekezwa kupitia mswada wa vyama vya ushirika na mswada wa kahawa yataongeza mapato ya kilimo hiki.
We are hopeful with the reforms that we are doing in the National Assembly, the cooperatives bill, the coffee bill that is in mediation stage with the Senate. We are very hopeful that come next year, a time like this, maybe 1 kilo of coffee will be costing 250 shillings, or will be fetching 250 shillings, and even one liter of milk will fetch maybe 60 or 70 shillings.
Wanasifia juhudi za serikali za kuboresha sekta ya kilimo, wakisema serikali ya kitaifa imetenga shilingi bilioni 2 katika bajeti ya mwaka ujao wa kifedha ili kusaidia kulipa madeni ya viwanda vya kahawa nchini, hatua inayotarajiwa kupunguza mzigo wa madeni unaokadiriwa kufikia shilingi bilioni 6.
We are going to go to the respective state departments to make sure that part of the 2 billion that was set aside by the government to waive debts, that Mathioya is included there. And if possible, we can waive all the debts in my constituency. I'll be very happy.
80 shillings na saa hii bei ya kahawa ni 130, lakini bado mnasema hakuna kazi inafanywa.
Robert Gakure, TV47, Murang'a.
Tuangazie mengine. Serikali